Sasa naomba nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo. Anakuja Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Mheshimiwa, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba kutoa taarifa yote kama ilivyowasilishwa mezani na kiambatisho chake iingie katika taarifa rasmi ya Bunge, yaani Hansard. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo na kushukuru kwa kutoa idhini chini ya kifungu cha 11 kifungu kidogo cha 3 cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020 ili kamati iwasilishe taarifa yake ya kwanza ya uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa pili wa tarehe 9 Februari mwaka 2021. Idhini hiyo imekuwa ikitolewa tangu kipindi cha Bunge la 11. Baadaye, chini ya usimamizi makini wa uongozi wa Bunge la 11, utaratibu wa kuwasilisha taarifa za uchambuzi wa sheria ndogo ukaboreshwa kupitia marekebisho ya kanuni ya Bunge. Uboreshaji huo umeongeza umakini wa Bunge katika kusimamia utatuzi wa kero za wananchi zinazoweza kusababishwa na utekelezaji wa kanuni za wizara, taasisi mbalimbali na sheria ndogo za halmashauri nchini. Mheshimiwa Spika, nilihakikishie bunge lako tukufu kuwa taarifa hii itawezesha na kuvutia majadiliano kuhusu sheria ndogo kutokana na jinsi hoja zilivyofafanuliwa, ubainishaji wa dosari, madhara yake na maoni yaliyobainishwa katika kujenga hoja. Kwa sababu hiyo, naomba kubainisha muundo wa taarifa ninayowasilisha kwa ajili ya kurahisisha ufuatiliaji kabla ya mjadala wa jumla. Taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu nne. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ni utangulizi ambayo inatoa maelezo ya jumla kuhusu madaraka ya kutunga sheria, udhibiti wa sheria ndogo na namna kamati iliyofanya kazi. Sehemu ya pili ni maelezo kuhusu uchambuzi ambayo inafafanua matokeo na hoja zilizobainishwa kutokana na uchambuzi wa sheria ndogo. Aidha, sehemu ya tatu inatoa mtazamo wa kamati kuhusu hoja zilizobainishwa katika uchambuzi na kujenga msingi wa mapendekezo katika uamuzi na ushauri wa Bunge. Na mwisho ni sehemu ya nne ambayo inabainisha mapendekezo na maadhimisho pamoja na kuhitimisha kwa kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo sasa naomba kueleza sehemu ya taarifa inayorejea maelezo kuhusu madaraka ya kutunga sheria nchini, udhibiti wa Bunge wa sheria ndogo na kamati inavyosaidia udhibiti wa sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, ibara 64 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 imelipa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mamlaka yote ya kutunga sheria juu ya mambo yote ya muungano na yasiyo ya muungano ya usuyo Tanzania bara. Hata hivyo, ibara ya 97 ibara ndogo ya 5 ya Katiba inaliruhusu Bunge kukasimu madaraka yake ya kutunga sheria kwa mtu yoyote au idara yoyote ya serikali. Sheria zinazotungwa kwa utaratibu huu huitwa sheria ndogo. Msimamo huu wa katiba kuhusu utungaji wa sheria ndogo unakubalika na kutumika katika mabunge mengine duniani, lakini mabunge hayo yameweka utaratibu wa udhibiti wa sheria hizo. Mheshimiwa Spika, udhibiti wa sheria ndogo unaofanywa na Bunge la Tanzania ni wa kawaida kama katika mabunge ya nchi za Jumuiya ya Madola. Lengo ni kuwezesha bunge kujiridhisha iwapo madaraka ya kutunga sheria yaliyokasimiwa na mamlaka nyingine yametumika kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, mchakato wa utungaji na udhibiti wa sheria ndogo nchini Tanzania umefafanuliwa katika sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza, yani Interpretation Act Cap number 1, kifungu cha 37(1) na 2 cha sheria hii kinataka sheria ndogo itangazwe katika gazeti la serikali kabla ya kuanza kutumika. Aidha, kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo kimeweka sharti la sheria ndogo zinazotangazwa katika gazeti la serikali kuwasilishwa bungeni ndani ya siku 6 za vikao vya bunge vinavyofuata baada ya tarehe ya kuchapisha toleo la gazeti lililotangazwa. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 43 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za Bunge imeweka utaratibu wa sheria ndogo kuwasilishwa bungeni. Kwa utaratibu huo, baada ya sheria ndogo kuwekwa mezani, fasihi ya 8 ya kanuni ya 43 ikisoma pamoja na kifungu cha 11 cha nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge inataka sheria ndogo hizo zijadiliwe na kamati ya sheria ndogo. Na katika utaratibu huo, fasihi ya pili ya kifungu cha 11 cha nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge Kinamtaka mwenyekiti wa kamati kumjulisha spika kwa maandishi baada ya kamati kukamilisha uchambuzi. Mheshimiwa Spika, masharti ya kanuni za Bunge yamezingatiwa, jambo linalowezesha kutumia mamlaka yaliyopewa chini ya fasili ya 3 ya kifungu cha 11 cha nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge na kuagiza taarifa hii iwekwe katika orodha ya shughuli za leo ili Bunge lipokee na kujadili, hatimaye kufanya maamuzi. Mheshimiwa Spika, tarehe 9 Februari mwaka 2021 serikali iliwasilisha mezani nakala ya magazeti ya serikali na nyongeza zake ikiwemo jumla ya sheria ndogo 915 ambazo mchanganuo wake unaonyeshwa: sheria za halmashauri yani bylaw ni 61, kanuni za wizara yani regulation 106, amri yani orders 427, hati yani instrument ni 1, matangazo notice yani notice ni 294, rules ni 25 na sheria ambayo ni matamko yani proclamation ni 1. Mheshimiwa Spika, jukumu la uchambuzi wa sheria ndogo liliongozwa na masharti ya fasili ya kwanza kifungu cha 11 ya nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge. Kifungu hiko kinaitaka kamati kujiridhisha iwapo sheria ndogo zimekidhi na kuendana na maelekezo ya katiba, sheria kuu ya sheria ndogo inayohusu pamoja na sheria nyingine za nchi. Katika kujiridhisha, uchambuzi ulifanywa kwa kutumia vigezo vikuu vitano ambavyo ni: 1. Uzingatiaji wa masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya nchi mwaka 1977. 2. Kutokinzana kwa masharti ya sheria inayotoa mamlaka ya kutunga sheria ndogo inayohusika. 3. Uzingatiaji wa masharti bora ya uandishi wa habari, yani drafting principles. 4. Uhalisia wa mambo ikiwemo urahisi wa utekelezaji wake, hali ya uchumi ya walengwa na viwango vya adhabu na faini inayotiliwa maanani. 5. Ufasihi na ufasaha wa uandishi wa majedwali ya sheria ndogo inayohusika. Mheshimiwa Spika, matokeo ya uchambuzi yanabainisha jumla ya dosari 119 zilizoripotiwa katika taarifa hii. Kwa urahisi wa kufuatizia dosari hizo, taarifa hii imeambatisha jedwali la uchambuzi ambao ni sehemu ya taarifa hii kwa ajili ya rejea wakati wa mjadala na uamuzi. Dosari za kutozingatia masharti ya katiba. Mheshimiwa Spika, katiba ni sheria kuu ya nchi na miongoni mwa kazi zake ni kuonyesha mgawanyo wa madaraka kati ya dola na jamii, na mgawanyo huo miongoni mwa mihimili ya serikali. Kutokana na ukuu wa katiba, Bunge haliwezi kuruhusu mamlaka nyingine kutunga sheria ndogo inayokiuka masharti ya katiba. Mheshimiwa Spika, sheria ndogo iliyokutwa na hoja za kukinzana na masharti ya katiba ni sheria ndogo ya kilimo na hifadhi ya chakula za halmashauri ya Itilima ya mwaka 2020. Katika sheria hiyo, kifungu cha 16D kinamshurutisha mfugaji kujiunga na vyama vya ufugaji. Sharti hili linakinzana na masharti ya ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inayohusu uhuru wa mtu kushirikiana na wengineo. Kwa msingi huu, Bunge lako tukufu halitarajii kupuuza matumizi ya kifungu cha sheria ndogo kinachoshurutisha jambo lililopewa hiari na katiba. 2. Kukinzana na masharti ya sheria inayotoa mamlaka ya kutunga sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria tafsiri ya sheria kinataka sheria ndogo yoyote inayotungwa isikinzane na masharti yaliyowekwa katika sheria mama. Lakini uchambuzi umeonyesha kuwa ujumla ya sheria ndogo tatu zina dosari ya kukinzana na sheria mama. Kwa mfano, sheria ndogo ya Tanzania Teachers Professional Board General Regulations ya mwaka 2020 imebainisha kukinzana na sheria mama. Mheshimiwa Spika, katika sheria ndogo hiyo, kanuni ya 37(3) imempa waziri mamlaka kuteua kamati ya kushughulikia rufaa kinyume na kanuni ya 49 ya sheria mama ambayo kimemtaka waziri mwenyewe kuwa mamlaka ya rufaa. Kwa kuwa utaratibu wa kuteua kamati haukuwekwa katika sheria mama, mamlaka hayo ya waziri ni batili kwa kifungu cha 36(1) cha sheria ya tafsiri. Tatu, kutoendana na masharti bora ya uandishi wa sheria. Mheshimiwa Spika, sheria inayotungwa na Bunge huzingatia misingi bora ya uandishi wa sheria. Sheria ndogo 15 zimebainika kuwa na hoja zinazohusu misingi ya uandishi wa sheria. Mfano, katika sheria ndogo ya ada, ushuru, Madini ya ujenzi ya halmashauri ya wilaya Same ya mwaka 2020 imeonyesha hivyo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha pili cha sheria ndogo hiyo kinatafsiri neno madini ya ujenzi kwa kutaja aina 12 za madini ya ujenzi ikiwemo chokaa. Hata hivyo, jedwali la pili la sheria hizo linalohusu ushuru halitaji madini ya chokaa. Mheshimiwa Spika, uandishi wa namna hii unaweza kuondoa uhalali wa kutoza ushuru wa madini ya chokaa na kuikosesha halmashauri mapato. Aidha, uandishi huo unaweza kusababisha halmashauri kutozwa ushuru wa chokaa bila mwongozo wa viwango, jambo ambalo linaweza likazua kero kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kama ili inavyofahamika, utungaji wa sheria huzingatia uhalisia ikiwemo hali halisi na mazingira ya watumiaji wa sheria inayohusika. Sheria ndogo 11 zimebainika kuwa na dosari zinazokinzana na uhalisia. Mfano, sheria ndogo ya ada na ushuru ya halmashauri ya wilaya Kiteto mwaka 2020 sehemu ya 4 kipengele cha 8 jedwali la kwanza inaweka sharti la malipo ya ada kwa shughuli za jando na unyago ya kiasi cha shilingi 20,000 kwa tukio. Sheria hizi si shughuli za kijamii na lengo lake ni kutoa mafunzo ya maisha ya kijamii kwa vijana. Mheshimiwa Spika, Bunge linapokasimu mamlaka ya kutunga sheria linataraji mamlaka inayohusika itafanya hivyo kwa namna yenye maana kwa jamii kwa utekelezaji wa sheria mama au sheria nyingine za nchi. Bunge haliwezi aslan kuachia mamlaka zilizoruhusiwa na sheria ya Bunge zitunge sheria ndogo zinazoakisi sharaa na madhumuni ya sheria mama. Mheshimiwa Spika, tozo za shilingi 20,000 kwa tukio la jando na unyago si jambo lenye mantiki yoyote katika maisha ya jamii ya wakazi wa Kiteto. Kuendelea kuwatoza wananchi ada ya shughuli za jando na unyago ni kuongeza kero na adha kwa kadha kubwa kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, makosa ya uandishi wa majedwali ya sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, uandishi mzuri wa sheria unawezesha sheria inayohusika kueleweka na kuelezeka kama ilivyokusudiwa. Uandishi huu ni pamoja na uandishi fasaha wa majedwali ambayo hutoa maelezo na ufafanuzi wa kina wa kifungu na kanuni inayohusika. Majedwali hayo yatakuwa na maana iwapo yatawekwa kwa namna inayorejea kwa ufasaha kifungu na kanuni wezesha inayoeleza mantiki, madhumuni na maudhui ya jumla ya sheria hiyo. Mfano, dosari za uandishi wa majedwali inadhihirika katika kanuni ya sheria ya filamu na michezo ya kuigiza mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 14 cha jedwali la kwanza kinaweka utafiti wa mambo ya filamu katika orodha ya mambo yanayopaswa kuombewa kibali katika bodi ya filamu. Kipengele hiki hakionyeshi kama utafiti wa kitaalamu unaohusu uandishi wa tasnifu, yani thesis, utapaswa kuombewa kibali au la. Uandishi wa namna hii unafanya majedwali kukosa ubayana na kusababisha kutoeleweka kwa sehemu inayokusudiwa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 6, wadau muhimu kutoshirikishwa katika mchakato wa utungaji wa kanuni ya bodi ya walimu. Mheshimiwa Spika, ushirikishwaji wa wadau hasa wale wanaoguswa moja kwa moja na sheria au kanuni inayotungwa ni jambo linalozingatia umuhimu wa mtazamo wa wengi. Bunge kwa upande wake limeweka masharti ya kuwashirikisha wadau wakati wa utungaji wa sheria kama ilivyoelezwa katika kanuni 97 kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za Bunge. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kuwa mchakato wa kutengeneza kanuni ya bodi ya walimu ya mwaka 2020 ilihusisha mamlaka mbalimbali za serikali bila kuwashirikisha wadau wanaoguswa moja kwa moja. Wadau hao ni kama chama cha walimu yaani CWT na mashirika yanayojihusisha na masuala mbalimbali ya walimu na mashirika mbalimbali yanayojihusisha mashirika mbalimbali ya walimu. Kwa hakika kuna haja ya mamlaka inayohusika na kanuni ya bodi ya walimu kukaa na wadau ili kupata mawazo jumuishi kwa ajili ya utekelezaji mzuri wa kanuni hiyo. Dosari za kanuni ya filamu na michezo ya kuigiza kuwa na makatazo kwa namna inayokatanisha utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, kwa umuhimu wa uandishi wa sheria, kutoweka masharti ambayo yanaweza kuleta utatanishi katika utekelezaji wake imeelezwa. Uchambuzi wa kamati umebaini kanuni ya 16 ya kanuni ya filamu na michezo ya kuigiza mwaka 2020 imeainisha makatazo mbalimbali ya maudhui mabaya katika filamu.
Kamati inaona kuwa mantiki ya zuio la maudhui hayo ni kana kwamba kanuni zinalenga kuzuia uigizaji wa filamu zinazohusu matumizi kama vile ya ulevi, madawa, matumizi mabaya madawa kulevya, ukahaba, hali inaweza kudumaza uigizaji wa vipengele mbalimbali kwenye lengo la kuonyesha uhalisia na kutoa mafunzo kwa jamii. Msisitizo wa Bunge ni kuona haja ya kufanya marekebisho katika sehemu hii ili kuondoa baadhi ya maeneo yanayoonyesha kukataza moja kwa moja uigizaji wa masuala yenye mtazamo hasi yanayofikisha ujumbe kwa jamii. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 8 au jambo la 8 ni dosari ya msisitizo katika udhibiti wa tozo zaidi kuliko ufafanuzi wa mwongozo. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kuwa kanuni ya filamu na michezo ya kuigiza mwaka 2020 zimejielekeza zaidi katika kudhibiti na kuweka tozo pasipo kujikita zaidi katika kutoa ufafanuzi wa miongozo mbalimbali ya namna ya kulea na kustawisha tasnia ya filamu na michezo ya kuigiza nchini. Mheshimiwa Spika, Bunge linasisitiza umuhimu wa mamlaka zinazosimamia tasnia mbalimbali hasa zinazohusu vijana nchini kutunga kanuni zinazotoa miongozo na ufafanuzi wenye lengo la kustawisha shughuli zao na hatimaye ziendelee kutoa ajira nyingi kwa vijana. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 9 ni ushirikiano katika masuala yanayohusu wizara zaidi ya moja. Mheshimiwa Spika, inatarajiwa kwamba pale ambapo masuala yanayotekelezwa na mamlaka zaidi ya moja, basi mamlaka hizo zinapaswa kuwasiliana ili kuuisha masuala yanayosimamiwa kwa pamoja ili kutoleta changamoto katika usimamizi wake. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kanuni ya filamu na michezo ya kuigiza mwaka 2020 zilizo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na sheria ndogo za ada za vibali vya burudani za halmashauri mbalimbali nchini zilizo chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa pamoja zinatoza ada na vibali vya kuendesha kumbi za sinema au video au na michezo ya kuigiza, na utozaji huo unapelekea ugumu wa utekelezaji wa shughuli hizo katika jamii ya watu wenye kipato cha chini, jambo ambalo linaongeza kero kwa wananchi kinyume na matarajio ya kuboresha ustawi wao. Mheshimiwa Spika, Bunge halitaraji kuona mamlaka zinazotekeleza majukumu yanayoingiliana zifanye kazi pasipo kushirikiana ili kuondoa uwezekano wa kuleta kero kwa wananchi wanaoguswa na shughuli zinazosimamiwa na mamlaka zaidi ya moja. Mheshimiwa Spika, kutokana na matokeo ya uchambuzi huo, kamati ina maoni katika maeneo makuu matano yaliyojitokeza kama ifuatavyo. Moja, uzingatiaji wa masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mheshimiwa Spika, kuto kuzingatiwa kwa misingi iliyowekwa na katiba katika uandishi wa sheria ya ndogo ni jambo linaloweza kusababisha mifumo, taasisi, mwelekeo wa jamii kutoendana na misingi ya katiba. Hali hiyo ni kinyume na inavyopaswa kuwa, ambavyo masharti ya katiba ni chimbuko la sheria zote za nchi. Ni maoni ya kamati kuwa ukiukwaji wa misingi ya utawala bora, ukiukwaji na upatikanaji wa haki mbalimbali zikiwemo haki za kisiasa, kiuchumi, kijamii zinaweza kutokea kutokana na dosari hizo. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ni dosari za sheria ndogo kukinzana na sheria mama zinaathiri tija ya utekelezaji wa sheria. Dosari hii ikiendelea, masharti yaliyowekwa kwenye sheria mama kwa lengo la kuwezesha mamlaka inayohusika kutunga sheria ndogo yatakosa maana katika utekelezaji wa sheria. Ni maoni ya kamati kuwa Bunge haliwezi kupuuza msingi wa utungaji wa sheria. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia umuhimu wa sheria zote kuendana na misingi ya uandishi wa sheria, dosari za sheria ndogo kutoendana na utaratibu bora wa uandishi wa sheria si jambo la kuachwa katika utunzi wa sheria ndogo. Dosari hizi zinaweza kuwa na dalili mbaya za utekelezaji wa sheria kwa kusababisha sheria mama isieleweke vizuri. Hali hiyo si jambo linaweza pia kupuuzwa na bunge lako. Mheshimiwa Spika, sheria ndogo kukinzana na uhalisia kwa kuwa ni maudhui yasiyozingatia hali ya kiuchumi ya walengwa zinaweza kuathiri utekelezaji na kusababisha matokeo mabaya ya sheria. Sheria ndogo zinapoweka viwango vikubwa vya faini, ada, ushuru na adhabu kuliko uwezo na hali halisi, zinakosa maana katika jamii na zinakinzana na busara zinazotakiwa na bunge wakati wa utungaji wa sheria. Mheshimiwa Spika, matumizi ya majedwali katika uandishi wa sheria ndogo Ni jambo la kuzingatiwa katika uchambuzi wa sheria. Majedwali hutumika kutoa maelezo au ufafanuzi wa ziada wa vifungu au kanuni katika sheria ndogo. Kwa sheria ndogo kuwa na dosari za kiuandishi wa majedwali zinaathiri ukamilifu wa sheria na kukatiza utekelezaji wa masharti yaliyowekwa na vifungu vinavyohitajika. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naliomba bunge lako tukufu lizingatie maelezo ya jumla niliyoyatoa, ufafanuzi wa matokeo ya uchambuzi na maoni ya kamati ili kujadili na kutoa uamuzi. Ikumbukwe kuwa hoja hii inahusu eneo muhimu la utekelezaji wa sheria ambalo lisipoangaliwa kwa umakini linaweza kuwa na mazalia ya kero, karaha na manung'uniko miongoni mwa jamii. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kutoa hoja katika maeneo makuu matatu kama ifuatavyo. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Spika, kutokana na matokeo ya uchambuzi, hoja ya kamati inayohusu dosari za jumla zilizojitokeza katika sheria ndogo inatokana na jukumu la ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali la kuhakiki sheria ndogo. Kamati inatoa hoja kwamba kwa kuwa dosari za jumla kuhusu uandishi na utungaji wa sheria ndogo zimeendelea kujitokeza, jambo linalotofautiana na matarajio yanayotokana na nafasi ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali katika kuhakiki sheria ndogo, na kwa kuwa kubainika kwa sheria hiyo kwa mara kwa mara kunaashiria mawasiliano duni baina ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na mamlaka zinazotunga sheria ndogo zinazohusika, hali inayoathiri mafanikio ya utungaji na utekelezaji wa sheria ndogo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali iendelee kufuatilia mawasiliano na kuhakiki ipasavyo sheria ndogo zinazotungwa ili kupunguza kama sio kuondoa dosari katika sheria hizo. Eneo la pili, kuhusu hoja tano za maudhui na uandishi wa sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, uzingatiaji wa masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977. Kwa kuwa baadhi ya sheria ndogo zilizochambuliwa zimekutwa na dosari ya kuwa na masharti yanayokiuka Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, jambo lisiloweza kuafikiwa na Bunge. Na kwa kuwa kutorekebishwa kwa sheria ndogo hizo kunaweza kusababisha ukiukwaji wa misingi ya utawala bora, ukiukwaji wa upatikanaji wa haki mbalimbali zikiwemo haki za kisiasa, kiuchumi na kijamii zilizowekwa kwa mujibu wa katiba na kuathiri ustawi wa jamii. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zinazotunga sheria ndogo zilizokutwa na dosari na kukinzana na masharti ya katiba zirekebishe dosari hizo haraka sana. Mheshimiwa Spika, kukinzana na masharti ya sheria inayotoa mamlaka ya kutungwa kwa sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa baadhi ya sheria ndogo zilizochambuliwa zimebainika kuwa na vifungu vinavyokinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi, jambo linaweza kuathiri tija ya utekelezaji wa sheria mama inayokusudia. Na kwa kuwa sheria inayokinzana na sheria mama au sheria nyingine za nchi inakaidi masharti na sheria ya tafsiri ya sheria, hali inayosababisha sheria ndogo hiyo kuwa batili kwa mujibu wa kifungu cha 36 cha tafsiri ya sheria. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zilizotunga sheria ndogo zilizobainika kuwa na dosari ya kukinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine zirekebishe sheria hizo. Tatu, kutozingatia misingi ya uandishi bora wa sheria. Kwa kuwa zipo sheria ndogo zilizobainika kuwa na dosari ya kutozingatia misingi ya uandishi bora wa sheria, yani drafting principle, na kwa kuwa dosari hizo zinaonyesha dalili mbaya ya utekelezaji wa sheria hizo na kusababisha sheria mama isieleweke vizuri, hali inayoathiri utekelezaji wa sheria iliyotungwa na Bunge. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zilizotunga sheria ndogo zenye dosari za kuzingatia misingi ya uandishi bora wa sheria zinarekebishwa dosari hizo. Nne, dosari za uandishi wa majedwali ukilinganishwa na vifungu vya sheria. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa baadhi ya sheria ndogo zilizochambuliwa zimebainika kuwa na dosari mbalimbali katika uandishi wa majedwali ambao hutoa ufafanuzi wa ziada wa vifungu na kanuni katika sheria ndogo, na kwa kuwa dosari ya uandishi wa majedwali kwenye sheria ndogo inaathiri ukamilifu wa sheria na kukatiza utekelezaji wa sheria inayohusika. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zinazokabidhiwa madaraka ya kutunga sheria ndogo zilizobainika kuwa na dosari zirekebishe dosari hizo. Tano, masharti yasiyo na uhalisia.
Kwa kuwa zimebainika sheria ndogo zisizo na dosari ya kuweka vifungu vyenye masharti yanayokinzana na uhalisia kutokana na kuwa na maudhui yasiyozingatia hali ya uchumi ya walengwa wala uwezekano wa utekelezaji, na kwa kuwa dosari hizo zinaweza kuathiri utekelezaji na kusababisha matokeo mabaya ya sheria. Kwa hiyo kuweka viwango vikubwa vya faini, ada, ushuru na adhabu kuliko uwezekanavyo hali halisi kama ilivyoongezwa zinaongeza kero kwa wananchi, hivyo kuzuia ustawi wa maisha yao. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwa mamlaka zilizopewa mamlaka ya kutunga sheria ndogo hizo zilizobainika ziondoe dosari hizo ili ziendane na uhalisia wa maisha ya watu. Eneo la tatu ni kuhusu hoja nne za sheria ndogo mahususi. Mheshimiwa Spika, wadau muhimu kutoshirikishwa katika mchakato wa utungaji wa kanuni ya bodi ya kitaalamu ya walimu. Kwa kuwa ushirikishwaji wa wadau katika utungaji wa sheria yoyote unawezesha mawazo jumuifu na kurahisisha utekelezaji bora wa sheria inayohusika, lakini mchakato wa utungaji wa kanuni ya bodi ya walimu wa mwaka 2020 umebainisha kutowashirikisha wadau wanaoguswa moja kwa moja na sheria hiyo. Kutowashirikisha wadau wanaoguswa moja kwa moja na kanuni hiyo kunasababisha changamoto ya utekelezaji, ikiwemo kutoeleweka vizuri, manunguniko ya wadau na kutotambulika kwa manufaa ya kanuni hiyo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka iliyokabidhiwa madaraka ya kuweka kanuni za bodi ya kitaalamu ya walimu ikutane na wadau wa sekta ya elimu wanaoguswa moja kwa moja na kanuni hiyo ili kupata maoni yao kabla ya kuziboresha na kuripoti matokeo ya kazi hiyo. Mbili, dosari ya kanuni ya filamu na michezo ya kuigiza kuwa na makatazo kwa namna inayotatanisha utekelezaji wake. Kwa kuwa imebainika kukosekana kwa ufafanuzi bayana wa makatazo ya kanuni ya filamu na michezo ya kuigiza, ikiwemo kuzuia uigizaji wa ulevi, matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, ukahaba na maeneo mengineyo kwa namna ya kukataza kama vile havikatazwi. Na kwa kuwa kukosekana kwa ufafanuzi huo bayana na maudhui ya kanuni hiyo kunatatanisha utekelezaji wake, jambo linaweza kusababisha uonevu na kuathiri ubora wa sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba maneno yanayoonyesha hali ya kukataza moja kwa moja uigizaji wa masuala yenye mtazamo hasi kwa lengo la kufikisha ujumbe kwa jamii yarekebishwe katika kanuni hiyo. Mheshimiwa Spika, eneo la tatu, dosari ya msitizo katika udhibiti wa tozo kuliko ufafanuzi wa mwongozo. Kwa kuwa uchambuzi umebaini dosari ya kanuni ya filamu na michezo ya kuigiza katika kujikita katika maudhui ya kuweka tozo na kudhibiti kuliko kuweka miongozo kwa lengo la kuilea na kuistawisha jamii hiyo. Na kwa kuwa hali hiyo inaweza kudhoofisha ukuaji wa tasnia ya filamu na michezo ya kuigiza ambayo imeajiri idadi kubwa ya vijana nchini na kuchangia kwa kiasi fulani kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iangalie namna ya kuboresha kanuni hii ili zitoe mwongozo wa kuboresha tasnia ya filamu na michezo ya kuigiza kwa lengo la kuchochea ushiriki wa vijana. Mheshimiwa Spika, eneo la nne, ushirikiano katika masuala yanayohusu wizara zaidi ya moja. Kwa kuwa kanuni ya filamu na michezo ya kuigiza mwaka 2020 zilizotungwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na sheria ndogo za ada ya vibali vya burudani za halmashauri mbalimbali nchini chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na kwa pamoja zinatoa ada na vibali vya kuendesha kumbi za sinema, video na michezo ya kuigiza. Na kwa kuwa utozaji huo unaweka ugumu wa utekelezaji wa shughuli hizo katika jamii za watu wenye kipato cha chini, jambo ambalo linaongeza kero kwa wananchi kinyume cha matarajio ya kuboresha ustawi wao. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo zikae pamoja ili kuona namna bora ya kuhuisha viwango vya ada za kumbi na kuonyesha sinema na michezo ya kuigiza. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi na bunge lako tukufu kwa kuweka utaratibu wa taarifa ya kamati ya sheria ndogo kuwasilishwa katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa naomba nimshukuru Mheshimiwa Jenista Mhagama mbunge, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu kwa kuendelea kuweka utaratibu mzuri wa kuwasilisha mezani magazeti ya serikali pamoja na viambatisho vyake, yani sheria ndogo Aidha, niwashukuru mawaziri na manaibu mawaziri na watendaji wa wizara kwa kufika mbele ya kamati na kujibu hoja zilizoibuliwa na wajumbe wa kamati na pia kwa kuanza hatua ya utekelezaji wa mapendekezo ya kamati ili kuondoa dosari mbalimbali zilizojitokeza katika sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, aidha niwashukuru wadau mbalimbali waliofika mbele ya kamati kwa ajili ya kutoa maoni ambayo zimesaidia kamati kufanya uchambuzi wa kina katika kanuni hizo. Wadau hao ni Shirika la Filamu Tanzania, Haki Elimu, Chama cha Walimu, Chama cha Real Association of Real Estate Professional wa Tanzania na Uwezo Tanzania. Mheshimiwa Spika, kipekee na washukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya sheria ndogo kwa kazi kubwa na nzuri ya kuchambua sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa pili wa Bunge na hatimaye kufanikisha kazi hii. Naomba majina yao yaingie katika taarifa rasmi ya Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, aidha napenda kuwashukuru kwa dhati watumishi wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi mahiri wa ndugu Nenelwa J. Muhambi, katibu wa Bunge, kwa ushirikiano wanaoipatia kamati hii ili kuweza kutekeleza majukumu yake kwa ufasaha. Aidha, nimshukuru mkurugenzi wa idara ya kamati ya Bunge ndugu Athman Hussein akisaidiwa na mkurugenzi msaidizi wa idara ya kamati ya Bunge ndugu Gerald Magili kwa usimamizi mzuri wa shughuli za kamati. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, niwashukuru makatibu wa kamati ya sheria ndogo ndugu Mkuta Masori na ndugu Stanislaus Kagisa wakisaidiwa na Imelda Ntimba, msaidizi wa kamati katika uratibu, kwa kuratibu vyema shughuli za kamati hadi imekamilika taarifa hiyo. Mheshimiwa Spika, baada ya hayo naomba kutoa hoja. Asante.